Na wanatumia neno deprivation of liberty is more broad. Sasa hilo ndio kosa ambalo linafanyika. Kwa hiyo definition ya hilo kosa ina include vile vile any other form of deprivation of liberty, sio tu arrest, detention na abduction. It is very broad. Kwa hiyo sasa mental element ya hili kosa, maanake unapoenda mahakamani kuprove kosa lazima kuwe na mens rea. Kuna mtu mmoja alikuwa hajui sheria akaniambia, sasa mens rea maanake ni nyuma ya mwanamme. Nikamwambia hapana, it does not mean the rear of the man. Ni mental element ya kosa. Na wanasheria bila kusema mens rea huoni kama umesoma sheria. Ila mama yako akikuuliza useme mens rea maana yake nini? Kile kitu ambacho ulikuwa nacho kichwani wakati unataka kutenda kosa. Kamanda Muliro huko hapa. Nchi hii sisi huwa tuna maajabu. Huwa tunaweza kukuangalia hivi tu tukajua karibu unatenda kosa. Na ili usitende kosa tunakuzuia ili usitekeleze kwa kitu kinaitwa preventive detention. Marehemu Nyerere aliwahi kusema that is the only law which does not create any offense. Preventive Detention Act does not create any offense because preventive detention is not a crime. Ila wanakuzuia usiende kutekeleza kosa. Wanakuprevent. Mheshimiwa Muliro analijua hili. Tunamzuia mtuhumiwa asiende kufanikisha anachofikiria. Alafu kienda mahakamani unamsumbua jaji. Hivi Mheshimiwa Kamanda Muliro, ulikuwa unadhani anafikiria kufanya kosa gani? Kamanda Muliro anasema alikuwa amepanga maandamano. Kupanga maandamano imekuwa kosa? Hapana. Tulifikiria akiandamana ataleta vurugu. Kwa hiyo Kamanda Muliro amegeuka Yesu Kristo. Anaweza akawaangalia tu Chadema akajua kesho mtafanya maandamano na mtasababisha vurugu. Kwa hiyo tunawazuia. Alafu anaweza akatumia nguvu nyingi kuzuia kuliko kuja kupambana na kosa. Kamanda, mko vizuri. Nilipita pale, mimi naendaga Mbezi Beach. Kuna yale malori ambayo yanasafishaga mpaka hata kama mmeweka matairi, magogo, wana gari lao. Alafu kuna lile gari lingine linakuwa na pilipili, ni maji ya pilipili. Kwa wale ambao mnataka kuwashawashwa. Kwa hiyo waliyapanga pale ili kila anayepita ajue nikiandamana nitadisappear. Msishangilie. Sasa the mental element ya enforced disappearance ni intention of the perpetrator to place the victim outside the protection of the law. Kwa sababu unapokuwa detained against your will, it means they don't want you to appear before any law. Kwa hiyo ndio mental intention. Kwa hiyo ndio mens rea hili kosa. Ukinikamata, ukinidetain. Lakini lingine, hii sasa inachangia directly kwenye refusal to acknowledge the deprivation of liberty or denial to give information. But that is what they do. Huwezi kutoa taarifa. Ukimuuliza anasema hatuna taarifa. Hatujui nani kamkamata. Hatujui yuko wapi. Kwa hiyo unachanganyikiwa wewe unayeuliza maswali. Huwezi kupata majibu. Aha. Sasa who is a missing person? Mheshimiwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia.
Ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.